Ni kwamba niwe karibu na Yesu. Ndio maana anasema mtu akiona kiu aje kwangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana ile kiu itakuvuta kwenda kwa nani? Kwa Yesu. Lakini vitu vya duniani vingine vinajaribu kutuondoa kwa nani? Kwa Yesu. Tusiruhusu chochote kitutenganishe na Yesu. Tusiruhusu hali yoyote itutenge na Yesu. Iwe ni heshima ya kidunia, iwe ni fahari ya kidunia, iwe ni chochote cha kidunia, kisitutenge na Yesu. Ile njaa, ile shauku tuendelee kuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimesema ujumbe huu sio kwa watu wa nje tu ambao unasema njooni kwa Yesu mnunue bure wokovu, lakini hata kwa ajili yetu kuyapata mambo ya Mungu lazima tuwe na njaa. Tumefika mahali ile kiu inaisha, ile shauku inaisha, na shauku ikiisha tunabaki vile vile. Ndio maana huku duniani huku kwa maarifa madogo wanadamu walionayo, mtu hamu ya kule kiisha, wanakuambia kanunue vitamini B complex. Mtoto atanyweshwa vitamini B complex, si ndio? Baadaye anaanza kujisikia nini? Njaa. Hebu na Roho Mtakatifu alete vitamini B complex kwa kila moja moja ili tuanze kusikia njaa kwa mambo ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tukiona kwamba tumechukuliwa mbali sasa na mambo ya Mungu, lazima turudi. Na kurudi kwenye mambo ya Mungu ni toba, ndugu zangu. Toba. Toba ni nini? Ni kugeuka, kubadilika. Nilikuwa nakwenda mbali na Mungu, sasa nageuka kumwendea Mungu. Kweli nimeokoka, nakuja kwenye nyumba za ibada ndio, lakini shauku kwamba nilipoteza nikaipeleka kwa mambo mengine. Sasa nigeuke, ile shauku na njaa iwe kwa ajili ya mambo ya Mungu. Petro sura ya 2 ya Matendo ya Mitume mstari wa 38, Petro anawaambia wenzetu, anasema tubuni mrejee. Kwa hiyo manake geukeni. Tuache kufikiri kwamba uzima kumo katika vitu. Tuache kufikiri kwamba heshima ni kuwa na vitu. Sasa tugeuke, utoshelevu wetu tuone unatoka kwa Kristo. Kanisa, tumwangalie Kristo. Siku zote tumwelekee Kristo. Mioyo yetu ijawe na hamu kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. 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 Mimi nikichora picha siku za nyuma, Waswahili wale wanasema upati picha. Leo kuna vitendea kazi vingi, si ndio? Askofu. Si mlikuwa mnatoka Tukuyu kwenda Igari, kulikuwa na magari. Wengine Mwakaleli, Kyela, Ukinga, baba zetu wa kina Kiando kule. Kwa miguu mpaka wapi? Kinachowapeleka ilikuwa nini? Ni kwenda kwenye maonyesho. Njaa. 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 Niuliza wale wazee hata wasiosali wa Tukuyu wa siku nyingi, napata habari zao. Bate abamali kaboni. Aliye na bahatika na kabaiskeli basi kabaiskeli. Sasa mwenye kabaiskeli watamjuisha basi tusaidie na kubeba unga basi. Ilikuwa ni njaa. Leo tuna vitu vingi. Shida tulionayo tumepoteza njaa ya mambo ya Mungu. Lakini tuna vitu vingi vya kutusaidia. Tunavyo. Shida yetu ni njaa ya mambo ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Hawakuwa na vyombo vya kuwasaidia kazi kama hivi. Havikuwepo. Hata mimi naokoka vyombo havikuwepo. Lakini wakianza kuimba, wakianza kuomba, wakianza kupiga makofi, utafikiri wanapiga bao. Shauku, njaa ilikuwa inawafanya wasisikie aibu wala chochote. Wako mbele za Bwana, wanajikuta mbele Njaa itatusukuma kwenye mambo ya Mungu. Njaa itatupeleka kwenye mambo ya Mungu. Njaa itatufanya tumtafute Mungu kuliko vingine. Kwa hiyo tukija kanisani tutamtafuta Mungu kwa bidii kubwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hawakuwa na vyanzo vya kutafuta fedha kama leo. Hawakuwa na vyanzo. Ndio maana ukifuatilia, kwa sababu ya njaa ya mambo ya Mungu, Mungu aliwabariki. Kwa shamba lile lile dogo alilonalo, ukienda Mbozi, ukienda Tukuyu, ukienda wapi, unakuta ameweka kajumba kake safi. Lakini ukifuatilia hana fedha vyanzo vingi Arusha. Bwana tusaidie sana. Moja nilimwambia, nikaambia hakuna watu walioishi kwa nidhamu ya fedha na kwa uzuri, kwa bidii kama waliotangulia. Kanisa, hebu tufufue ile njaa ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo tukikutwa kwamba tuje tuombe, ndugu zangu, sio jambo la mzaha, ni kuja kumimina mioyo yetu mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. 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 Nakumbuka mimi nikiokoka, hakuna mtu alikuwa analazimisha watu waombe. Wakati mwingine ibada imefungwa namna hii, unapokuja mchana au jioni, baada ya jioni, Jumapili jioni, unawakuta watu kumbe mlishawaacha mle kanisani, wanaendelea kuomba na kumimina mioyo yao mbele za Bwana. Je, ni kwamba hawakuwa na shughuli zingine za kufanya? Hebu tubalance mambo yetu vizuri. Tubalance mambo yetu. Niliwahi zungumza hivi, mguu mmoja ukae wapi? Wapi? Duniani. Mwingine, kwa nini ukae namna hiyo? Duniani sio pepo, na bado hatujafika mbinguni. Kwa hiyo unapokuja kwenye mambo ya Mungu, fanya kwa bidii yote. Ukienda kwenye mambo yako na ukafanya bidii, maandiko ndivyo alivyosema, chochote ambacho mkono wako unakifanya kifanye kwa bidii sana. Ndivyo alituambia mhubiri. Kwa ukija kwenye mambo ya Mungu fanya kwa bidii. Unahitaji kuhamasishwa kupiga makofi, kuhamasishwa kuomba. Turudi kwenye njaa, turudi kwenye njaa. Yesu anasema tuje tununue bure, tuwe na unono, tuwe na vitu vyema, havina fedha wala thamani. Fedha yake ni njaa, fedha yake ni shauku kwa ajili ya mambo ya Mungu. Kwa Petro anasema geukeni, badilikeni. Ndugu zangu, tubadilike mioyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuhusu kumwabudu Mungu hakuna ukisasa. Kuhusu kumwabudu Mungu hakuna, Waswahili wa leo vijana wanaosema utozi haupo. Tuwe na shauku kwa ajili ya mambo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwake Bwana. Kwa hiyo tugeuke, tubadilishe maisha yetu. Misimamo tuliyokuwa nayo tulipotezea njaa wapi? Inawezekana tumepeleka kwenye vitu vingine vya kidunia. Hebu tuhamishe kutoka kule, virudishe njaa yetu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwili una njaa, lakini njaa yake ni mambo ya dunia. Roho ina njaa.